Hapa season ya msimu uliopita ambako Simba alianza kwa kusuasua, alikwenda kucheza Sumbawanga dhidi ya Tanzania Prisons, Simba akafungwa kule. Mechi iliyofuata akaja kucheza Benjamin Mkapa Stadium dhidi ya Ruvu Shooting, Simba akafungwa pia kwa mara ya pili. Kwa hiyo kwenye season mbili tu za hivi karibuni tayari unaiona picha ya Ruvu Shooting wakimfunga Simba. Kwa hiyo sidhani kama ni sawa kusema kwamba Ruvu Shooting wamekuwa wateja dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Katika mbio za ubingwa Simba ni kama wamekubali kumwachia Young Africans kwenda kuchukua mbio za ubingwa. Unahisi mechi ya leo dhidi ya Prison inaweza ikawarudisha Simba kwenye ubingwa kama endapo Yanga akifungwa ama kutoa sare?
Kwanza sidhani kama Simba wameamua kuruhusu Young Africans aende kutoa ubingwa msimu huu. Simba amezidiwa. Simba amezidiwa kwenye kila kitu na Young Africans, and that's why haitoshangaza kuona Yanga wakienda all the way na kuweza kushinda ubingwa huu. Yanga wamekuwa bora zaidi, wote tutakubaliana kwamba unapokuwa na timu ambayo inakaa mwaka mzima pasipo kupoteza mechi yoyote ile ya Premier League haiwezi kutokea kwa bahati mbaya. Inatokea kwa sababu umekuwa kwenye kiwango bora. Unapokuwa na timu ambayo ndio imefunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote kwenye Premier League, unapaswa kuwapa credit kwamba hawa watu wamekuwa very strong offensively, wamefanya usajili mzuri wa wachezaji ambao wameweza kuwawezesha kuweza kufunga mabao mengi kuliko timu nyingine yoyote. Ukitazama unapokuwa na timu ambayo yenyewe ndio imeconcede magoli machache, imeruhusu nyavu zake kuguswa mara chache zaidi kuliko timu nyingine yoyote, unapata ishara kwamba hawa watu wako bora sana kwa namna ambavyo wanajilinda. Kina Bakari Nondo Mwamnyeto ni aina ya wachezaji ambao hawazungumzi kwa makubwa, labda ni kwa sababu wao hawatetemi wakiwa kwenye idara ya ulinzi, lakini kila tackling ambao anafanya Bakari Nondo Mwamnyeto angekuwa anatetema, kila interception ambazo anazifanya Bakari Nondo Mwamnyeto angekuwa anatetema, kila clearance ambazo anazifanya Bakari Nondo Mwamnyeto angekuwa anatetema, pengine ndio angekuwa mchezaji ambaye ametetema zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye ligi yetu this time. Ukijaribu kutazama kuna kazi pia nzuri inafanywa na Kibwana Shomari. Ni kijana mdogo ambaye anatumika kama mlinzi wa pembeni kushoto, wakati kiasili yeye ni mchezaji wa pembeni kulia. Si wachezaji wengi duniani wanaweza wakakupa hiyo option ya mtu ambaye ni beki mzuri wa kulia ukamfanya kuwa beki mzuri wa pembeni kushoto, at the same time mguu wake wa kazi ni mguu wa kulia. Si kitu cha kawaida. Anafanya kazi nzuri sana, bado ni kijana ambaye anaendelea kukua, anapata experience na anapata pia faida ya kucheza na wachezaji ambao tayari wamesha prove uwezo wao kwenye club level, wamekwenda kwenye national team na pia wameprove kama kina Juma Shabani ambao wako pale ndani ya Young Africans. Kwa hiyo hawa wote wanachangia kumfanya aweze kukua. Kwa hiyo sio issue ya Simba kukubali kuwaachia Yanga, hawajawaachia. Simba wameshindwa na Young Africans wamekuwa bora zaidi. Wamefika pale kwa sababu ya ubora wao, si kwa sababu Simba imewaruhusu.
Kukosekana kwa Chama ndo kumechangia kwa namna moja ama nyingine Simba kuyumba yumba.
Chama yupo, amekosekana wapi? Wakati Simba imeanza ligi ya msimu huu, maswali yalikuwa ni mengi kwamba pengine Simba inasuasua ni kwa sababu ya kukosekana kwa Clatous Chota Chama. Chama amerejea, bado Simba ina rukaruka tu. Ukijaribu kutazama, wamekuwa na wakati mzuri sana kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting kuweza kupata ushindi wa mabao 4-1, lakini ukijaribu kutazama karibu mechi tatu za hapo nyuma kidogo utaiona ni Simba ambayo ilikuwa na struggle sana. Mechi dhidi ya Namungo, Simba wanaonekana walitabika sana kuweza kupata ile sare. Mechi yao dhidi ya Polisi Tanzania tuliona Simba wakitabika kuweza kuipata ile sare. Ukirudi nyuma kwenye ushindi dhidi ya Coastal Union ni ushindi yes, lakini Simba alitabika pia kwenye kupata huo ushindi. Kwa hiyo unaiona ni Simba ambayo kila timu ambayo wanakutana nayo this time ni kama wanacheza dhidi ya Ahly. Yaani ni Simba ambayo kila mechi ambayo wanakutana nayo unaweza ukafikiri hawa watu wanacheza na maybe Esperance, unanielewa? Kwa timu ambazo ziko hapa nyumbani. Huko nyuma kabisa ukirudi ndio utakuta kwenye trend ile ile wanafungwa na Mbeya City, wanaenda mechi ya pili wana draw na Mtibwa Sugar, wanaenda kufungwa na Kagera Sugar bila kufunga goli hata moja. Kwa hiyo ni Simba ambayo kwao this time ni kama kila mechi wanacheza Champions League ya Afrika wakati wanacheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Hawajawa na wakati mzuri. Sehemu kubwa ya senior players wao, wachezaji ambao wamekuwa very potential, hawakuwa na wakati mzuri sana msimu huu sana, wamefanikiwa sana. Kuna namna ambavyo wakati mwingine unajikuta tu kwamba hauna cha kupigania sana kwenye michuano yako, na ndio maana pamoja na kuwa Simba imekuwa ikisuasua hapa ndani msimu huu, lakini utaona kulikuwa kuna fighting spirit kubwa sana kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kuliko mechi za hapa ndani ambazo Simba alikuwa anazicheza, kwa sababu ni Simba huyo huyo anatoka kucheza na Gendarmerie, anamfunga hapa nyumbani, ukimpeleka dhidi ya Coastal Union Simba anasuasua. Ni Simba huyo huyo ambaye anampiga ASEC hapa nyumbani, lakini Simba huyo huyo ukimpeleka kwa Tanzania Prisons Simba anasuasua. Kwa hiyo nadhani kuna ile haja kuna ile hali ya kufanikiwa kupata karibu kila kitu hapa ndani imeua morali ya wachezaji hapa ndani, na utaona namna ambavyo walikuwa wanapambana kwenda nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ile ndiyo kiu karibu ya kila mchezaji ambaye si mgeni pale Simba, kwa sababu hayo ndio mafanikio makubwa zaidi ambayo zaidi ya 80% ya wachezaji wa sasa wa Simba ndani walishamaliza karibu kila kitu, lakini huko nje walikuwa kama wana deni. So ilikuwa ni msimu mgumu kidogo kwao, lakini wata bounce back, kwa sababu hii sio mara ya kwanza Simba kuweza kuingia kwenye mazingira haya vya ufungaji bora. John Bocco ndio our best striker katika season 10 za hivi karibuni aliyecheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Top striker John Bocco katika wachezaji wote wa Kitanzania ambao wamecheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezaji wa mtindo huu huwa haanguki mara moja, ataenda na pungua ubora. Na kwa bahati mbaya amekuwa na bahati mbaya kwa sababu sio tu ameshindwa kufunga magoli mengi msimu huu, John Bocco amekuwa pia na injuries ambazo zimemweka nje kwa muda mrefu sana. Nataka niamini msimu huu John angekuwa yuko fit na akacheza walau mechi 80 kwa 80%, angecheza kwa 80% mechi za wekundu wa Msimbazi Simba, labda asingefikisha magoli 15, labda asingefikisha magoli 17, lakini walau angewapa double figures, walau angekuwa na magoli 10 ambayo ame contribute. Kwa hiyo ulikuwa ni muda mrefu sana, zaidi ya siku 290 John Bocco pasipo kufunga bao si hali ya kawaida, and I'm sure hata yeye mwenyewe ilikuwa inamtesa. Wachezaji wa quality ya kwake, kwa bahati mbaya tu ligi inaelekea ukingoni, lakini kama atakuwa yuko fit kwa mechi zilizosalia, bado John Bocco ana uwezo mkubwa wa kuongeza namba ya mabao. Kwa hiyo John ni aina ya wachezaji ambao huwa hawaanguki mara moja. Anaweza akapungua ubora, lakini haulali tu na kuamka ukawa na John Bocco ambaye hafungi goli hata moja. John bado atafunga, labda sio kwa uwezo ule wa jana na juzi, lakini bado kwa uwezo wa leo John Bocco ataendelea kufunga mabao.
Amefunga magoli mawili, moja akifunga kwenye FA na moja akifunga kwenye ligi, lakini timu hiyo ya Ruvu Shooting ni kama anawajulia sana Ruvu Shooting.
Hakuna timu yoyote inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara unless hizi mpya ambazo zimepanda daraja msimu huu ambayo haijawahi kufungwa na John Bocco. Timu nyingine yote, Simba wamewahi kufungwa na John Bocco akiwa Azam FC. Yanga wamewahi kufungwa na John Bocco akiwa Azam FC. Wamewahi kufungwa Mtibwa na John Bocco mara nyingi tu. Mbeya City wamewahi kufungwa. Hakuna timu yoyote ukiachilia mbali timu ngeni ambazo zimepanda daraja msimu huu ambayo haijawahi kufungwa na John Bocco. So ukisema kwamba anawajulia Ruvu Shooting, to me big no. John amefunga timu zote zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ukiachilia mbali hizi mpya ambazo zimepanda daraja msimu huu. Kwa hiyo top players wote duniani huwa wanafunga timu zote. John Bocco kwenye dunia ya kwetu ya Kitanzania ni top striker ambaye ana quality ya kuzifunga timu zote, na of course ameshazifunga timu zote. Na hata hizi mpya ambazo zimepanda daraja, Mbeya Kwanza, Geita Gold, kama wataendelea kubakia kwenye ligi na John akaendelea kubakia kwenye ligi, atawafunga. Ni swala la muda tu. Yanga Afrika ndio timu bora. Namba hazidanganyi, namba haziko kwa bahati mbaya. Unapocheza kwenye timu bora, wakati mwingine kazi yako ya kufunga inakuwa rahisi, kwa sababu una top top players ambao wanakuchezesha, una top top players ambao wanatengeneza nafasi kwa ajili yako. Kwa hiyo kwa maana ya possibility ya nafasi, Fiston Mayele ana slight advantage kutokana na aina ya timu ambayo anacheza nayo. Upande wa pili wa George Mpole, of course Geita Gold ni moja kati ya timu ambayo iko well organized, wanacheza as a team, sio mchezaji mmoja mmoja, lakini tuwe wa kweli, quality ya mchezaji mmoja mmoja wa Geita kuna tofauti kubwa sana na quality ya mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikampa faida George Mpole ni kwamba Fiston Mayele amekuwa mzee wa bao moja. Ukimwona Mayele si mtu ambaye anafunga hat-trick. Kama season hii Fiston Mayele angekuwa na hat-trick hata mbili, tungekuwa tunazungumza vitu tofauti. Kama msimu huu angefunga brace mabao mawili kwenye mechi hata 3-4, tungekuwa tunazungumza kitu cha kitofauti. So mabao yake mengi yamekuwa yamekuja bao moja moja. So George Mpole kama atapata advantage ya kufunga walau mabao mawili kwenye mechi, mabao matatu, anaweza akatengeneza gap kubwa sana. Na kitu kingine ambacho ni advantage kwa George Mpole, anapewa nafasi pia ya kucheza set pieces. Ana uwezo wa kucheza. Pale Young Africans, Fiston Mayele hafungi penalty, mipira pia ya kutenga hapati nafasi ya kuweza kuicheza kwa sababu wako wachezaji wengine ambao possibly wana quality kubwa ya kucheza ile mipira kuliko yeye, au ndio walioandaliwa na timu kwenda kuicheza. Kwa hiyo magoli yake mengi yanategemea open play. Zingekuwa penalty zote za Young Africans zinaweza kufungwa na Fiston Mayele, kwa sababu tunaona Juma Shaban amekuwa regular sasa kwenye penalty ambazo zinapatikana kwenda kuzicheza. Kwenye set pieces wako kina Saido Ntibazonkiza wanakwenda kucheza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapati nafasi ya kufunga mabao kutokana na mipira ya kutenga. George Mpole ana hiyo slight advantage kwenye timu yake. Ziko aina ya mipira anaenda kuicheza, ni mipira ya kutenga ambayo inaweza kumsaidia kuongeza idadi ya mabao. Kwa hiyo wana tofauti, lakini kila mtu kuna namna ambavyo ana benefit na aina ya timu anayoichezea na aina ya wachezaji waliomzunguka.